Let's start. So the session will be like this. We'll be training here, lakini pia kutakuwa kuna a recorded video ambayo itakuwa shared after class. Na hii session ina more practical ways kuliko theory. Kwa tutasoma, lakini nyingi tutakuwa tunafanya matendo ili kupata matokeo ambayo tunayatarajia kuyapata. So sorry. So ndani ya darasa hili hapa the target ni ndani ya siku 21 tuweze kutengeneza conversion rate ambayo tunaweza tukaipata nzuri end of the year na Januari tukaanza vizuri. So with the sessions leo ndo the first day actually ya darasa letu na topic itaanza mpya leo, ambayo the topic yetu ya leo tutazungumza kuhusu how do you make more sales kipindi cha high season. How do you make more sales kipindi cha high season? And tutafanya kwa ndani ya lisali moja, tutafanya kwa nusu saa, nitaelezea vizuri, then after that tutaruhusu maswali kama yapo, ili kutoa nafasi kwa nyie wengine pia, kama mtu ana swali pia aweze kuuliza. Deal? Tuanze? Hatimaye mmefika. Haya. So how to sell more end of the year season. The topic. Jamani, I need to go ahead tuanze. Odeta,
Yes,
tuanze?
ndio tuanze.
Okay. So selling more on high season lazima huwa umefanya a little research ya baadhi ya vitu. One of the thing ni kwamba wakati tunaenda kwenye focus ya kutaka kuuza zaidi, lazima tuwe tuna jibu la nini ambacho kiko on high demand. The thing is tunajaribu kupush vitu ambavyo haviko katika high demand. Nilishare katika one of the note ambayo nimeishare, nilitoa maelezo kidogo, nadhani wote mlipata. Kuna presentation niliwatumia, ilikuwa nazungumza sales strategy planning for high demand season. So iko hivi, first of all lazima identify opportunities ama bidhaa ambazo zinaweza kuwa on high demand as well. The thing is, once ukishindwa kuidentify ni bidhaa gani ziko kwenye high demand katika kipindi hichi cha end of year season ama high season, utaanza kupush kitu ambacho hakiko kwenye high demand, na end of the day utakuwa unatumia nguvu kubwa and utapata return au utaenda kupambana na kushusha bei. So first of all, kuongeza mauzo, kupata mauzo makubwa katika high demand season kama end of the year, first of all identify opportunities ama identify ni product gani ambayo inauzika sana on the season au ni product zipi ambazo zinauzika sana on the season. Yes, unaweza ukawa uko hapa lakini bidhaa yako haiuziki sana on high demand season, ila inaweza ikauzika in normal ways. Na hapa ndo tukubaliane kitu kimoja, kuna bidhaa yako inaweza ikauzika in normal ways, na kuna bidhaa ambayo inauzika in high volume, na kuna bidhaa ambayo inauzika in average volume. Kwa hiyo lazima cha kwanza before hujaanza kujump into trends and everything, know your product. Which product ambayo inauzika sana? Question, what kills more business ni kuwa na right product at the wrong time. Hii kinafanyika wafanyabiashara wanakata tamaa. You have the right product, lakini end of the year season sio kipindi chako. So you have the right product lakini in the wrong time. You need to understand kwamba hii ni right product but the timing is wrong. Sawa? Na unaweza ukafanya intentional sales, lakini mwisho wa siku una right plan ya ile sales, lakini it's the wrong timing. Kwa lazima ujue hicho kitu kwanza before you move on. Swali la pili, tabia za manunuzi ya watu kwenye hizo bidhaa ambazo tunaenda kuziangalia ni zipi? Tabia za manunuzi ya watu, tabia lazima pia uziangalie. So kwenye ukitaka kudouble mauzo, first of all tumesema unaangalia bidhaa ambazo zinaongeza demand, yani zinaangaliwa sana kipindi hicho cha high season. Lakini swali la pili pia lazima ujue tabia za manunuzi zikoje. Nimetengeneza kwenye presentation, unaweza ukaona. Kwa hiyo unaweza ukaangalia tabia za manunuzi za watu zikoje kipindi hicho. Je, wananunua kwa wingi, wananunua kwa bei rahisi, wananunua kwa punguzo, wananunua kwa ofa? Lazima ujue tabia zao ni zipi. Ndio maana watu wengi wameshika staili moja tu kwamba end of the year tunapunguza bei ya bidhaa, lakini not necessarily kupunguza bei ya bidhaa kwa sababu tu tumekariri kwamba end of the year lazima upunguze bei ya bidhaa. Hapana, kuna behavior za watu nyingi wakati wa manunuzi kipindi cha high season, sio kwenye kupunguza bei peke yake. Kuna namna nyingi ambazo you can do na ukaendelea kuuza. So lazima uelewe ni kitu gani ambacho unataka kukifanya. Namba tatu, swala la tatu ni je, mauzo yangu siku zote yakoje? Na end of the year season mauzo yangu nataka yaweje? That's very important. Huwezi ukasema tu nataka nifanye sales mwisho wa mwaka. Ufikie nini? Wakati una average sales unapata milioni 10. Mwisho wa mwaka unashusha bei ili uuze kwa wingi upate milioni 10 ile ile. Hello? So lazima pia wewe unajua nataka ni increase sales by namba hii au niongeze kwa namba hii na kadhalika. Lazima kuwa kuna lengo before you jump into napunguza bei, you jump into that, lazima uwe tayari umeshapanga. Swala la tatu ya lazima uzijue common price behaviors. Common price behavior ni je, kwenye industry yako huwa bei zina shoot ama bei zina maintain au bei zinashuka? Mfano, mwisho wa mwaka mabasi yanapandisha bei. Wewe huwezi leta basi hivi ukashusha bei, yaani huwezi, kwa sababu either wewe ndio utakuwa mbuzi wa kafara upate hasara, au uliharibu soko lote wewe. Na sisi Tanzania jamani, let me just be honest, Tanzania tuna selfish behaviors. Yaani mtu anaweza kukuta watu wote end of the year wamepandisha bei au wanapandisha, wanaweka bei average, yeye anashusha tu, kajiamulia. Umeshaona? Yaani kajiamulia tu, mimi nashusha zangu bei. Sasa kwa nini unashusha bei? Kwa nini unashusha bei? Su uuze bei na wenzako. Why do you have to lower your price? Kwa hiyo cha msingi lazima uangalie, mimi nataka nipandishe bei, bei yangu ipande juu nifanane na wenzangu. Kama siwezi, basi bei yangu itakuwa so. Lazima uangalie behavior, price behaviors katika end of the year season. Sasa baada ya kujua hizo taarifa, ndipo utakapojua kwamba do you really need that sales, kupandisha more sales, do you really need that? Kwa sababu Grace, hear me out, mauzo yako sasa hivi yana range into 10 million to 20 million, na wewe target yako ni milioni 7. Haufanyi vizuri, unafanya vizuri.
Hapa nakuwa nimefanya vizuri.
Kwa nini ufanye sasa masuala ya sales upate tabu na kadhalika? Why?
Naona hiyo ni kufuata mkumbo tu.
Pata kumbo. Thank you. Na mimi nilisema darasa hili makusudi kwa sababu kuna nyinyi wafanya wenyewe wa familia yangu nyinyi mnafanya vizuri sana, lakini msije mkachanganyikiwa mkaanza kufuata ule mkumbo wa watu kwamba hapana, na mimi nataka no. Angalia, what are your sales target? Sales target yangu ni 10 million, 7 million kila mwezi. Alafu sasa hivi unaangalia sales target imevukwa, imekuja 15 million, imekuja to 20 million. Kwa nini una haja ya kupapatika papatika upambana na wengine? Maintain it and go forward. Kwa hiyo lazima ujue before you jump into that, lazima ujue haya. Number two, ukisha identify hivyo, lazima uje kuangalia in terms of sales. Let's say kama nataka ni push more sales, what is number one thing you need to do wakati unataka push sales? This is the number one thing you need to do wakati unataka push sales. Guys, it's a very simple, haihitaji hata nani rocket science. Kuwa muwazi, as simple as that. Unataka kudouble sales kwenye kipindi cha high season, kuwa muwazi. What is number one factor ambayo watu wote hawana kipindi cha high season? Upendo.
Hello?
Yes.
Yes, mwalimu, mimi nimeingia nimechelewa.
Nataka nikuulize swali, ni kitu gani ambacho watu wengi wanakuwa hawana kipindi cha high season?
Wanakuwa hawana in terms of
Let's say wewe sasa hivi unataka kufanya shopping ya vitu vyote kuhusu Christmas, ni kitu gani ambacho hutokuwa nacho?
Sijaelewa swali, samahani.
Aya, aliyekuwa siku saa zote anijibu hilo swali, ni kitu gani ambacho lot of people hawana once ikifika kipindi cha high season?
Mwalimu, umesema hapo kuongelea ukweli, kuwa wawazi.
Sasa ni kitu gani ambacho watu hawana kipindi cha high season? Wateja, in terms of wateja, sio wafanya biashara.
Kitu ambacho wateja hawana
Ehe. Hata mimi si mteja pia naona unaweza kaelewa.
kipindi cha hai. Mwalimu, hapo nataka unitoe tena kwenye reli. Kitu ambacho wateja hawana kitu ambacho wateja hawana kipindi cha high season,
Hawana
kubagain.
kubageni. Kingine?
Sio wote wanaofanya research ya vitu.
Kingine?
Wengine hawataki, labda kama nilishasema research, wengine hawataki kuhangaika, wakikuta kitu hapo wanachukua wanaondoka. They don't want kuzunguka zunguka.
Ehe.
Bado hatujakaribia.
Unakaribia lakini unapotea.
Ah. Ah. Mwalimu, hivyo sasa hivi na hivyo.
Nani anaweza kusaidia? Adeta.
Kwa kweli I don't know. I am listening.
Jackie, try even. Jacqueline, Sarah, try.
Huyu Jackie au hayupo hapa?
Jackie hayupo?
Mbona aongei?
Haya.
Mwalimu, tuende.
Kitu ambacho wateja hawana kipindi cha high season, hawana muda. Grace, ulikuwa unatafuta uchochoro, walikuwa hawana muda kwa sababu ni vitu vina
Don't have time to I said that.
You didn't say muda, umesema hawana muda, hawana kitu cha kubageni, sijui nini. Wewe umezunguka tu, ungesema muda. Muda maana yake ni kwamba hawana time ya kubageni, hawana time ya kufanya research, hawana time ya kusikiliza porojo zako, hawana time.
Kubagain.
Kwa hiyo wewe ungesema tu muda, Grace, usijitetee. Wewe umesema sio kubageni, sio umesema nini? No. Kitu ambacho wateja hawana ni hawana muda. Simple. Sawa Grace?
Ndio.
Sasa kwa nini tunashindwa kufanya more sales kwenye kipindi cha high season? Kwa sababu tunashindwa kuelewa kwamba hawa watu hawana muda. Kwa hiyo the way unavyofanya biashara kipindi cha nyuma, hutakiwi kufanya biashara kipindi cha sasa hivi. Mfano, how do you normally do business, Grace? Unaposti bidhaa alafu inakuwaje?
Mm? Sijasikia hapo mwalimu.
Kipindi cha siku zote ukiposti bidhaa, unaposti bidhaa alafu inakuwaje?
Unaposti tu bidhaa, akitaka nakupigia simu kupata maelezo, si ndio?
Ndio.
Kwenye high season, high demand, hautaki kufanya vile kwa sababu number one, offers zinakuwa ziko nyingi. Ofa nyingi zinakosa maelezo yaliyokamilika. Mteja anakuwa hatafuti bidhaa nzuri, anatafuta bidhaa yenye maelezo yanayoeleweka. Kwa hiyo unapotaka kufanya sell more conversion kwenye in terms of high season, wewe kuwa wa tofauti kwa kuweka taarifa zote zikamilike. Kwa nini? Mteja hana muda. Sawa?
Get you.
Yes. Kwa hiyo kwenye high season cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya ni kutafuta namna ya kusimplify muda wa mteja upungue ili asipate tabu. Ndo maana wenzetu walioendelea, nchi za wenzetu, ikifika end of the year season wanakuandikia kabisa kwamba bidhaa hii ilikuwa inauzwa. Umeona wanavyoweka maelezo yanakamilika, wanaandika kabisa bidhaa hii ilikuwa inauzwa shilingi 300, alafu wanakata 300, wanaandika pale save 20,000 buy for 280. Yaani unajua sasa ilikuwa inauzwa 300,000, nimesave 20,000 na nuka 280. Maelezo yanaeleweka. Alafu ingine wanakwambia buy this one, alafu utapata chupa ya chai, utapata pasi ya umeme bure. Kwa nini? Kwa sababu the only thing kinachofanya kazi kipindi cha high season ni offers za tofauti, sio bidhaa. Jamani, sio tunaelewana hapa? Ehe, wateja hawaangalii bidhaa kipindi cha high season au kipindi cha high demand, wanaangalia ofa nzuri. Na kitu cha kwanza wanachokiangalia kwenye ofa, wanaangalia taarifa
Zinazoeleweka.
zinazoeleweka. Je, nani amefanya hivyo so far mpaka sasa hivi kati ya sisi tulioko hapa? Nani kashafanya kwamba kahakikisha taarifa zake zote zinaeleweka, hamna kona kona? Nani
Mwalimu, najitahidi, saa zingine nasahau.
umefanya?
Nimefanya mwalimu, kipitia kwenye nanilio nyingi nimeandika, lakini zingine nakuwa unakuta saa nyingine nasahau, lakini saa nyingine naandika.
Haya, ili uweze kutengeneza more conversion, cha kwanza lazima uwe na clear details, clear informations kuhusu nini? Kuhusu your product. Ni shilingi ngapi mtu atanunua au ni ngapi atazipata au atapata katika utaratibu gani? Maelezo yako yote yaeleweke. Na hichi kitu kufanya biashara huwa mnakikwepa, lakini trust me, kipindi cha high demand lazima ukifanye. Odeta huwa amuikagi bei hata ya kitu, hata kama umefanya sales au andiki sales ni shilingi ngapi imepungua. Hivi nikuulizeni swali, nikikwambia ninauza gari yangu kwa punguzo la 10% na nikikwambia nauza gari yangu nimepunguza milioni 2, ipi inakushawishi kwenda kununua?
Hiyo ya nimepunguza milioni 2.
Kwa nini?
Kwa sababu 10% mtu hatajua exactly kiasi ambacho kimepunguzwa, lakini ukitaja kiasi, hata kama hajui the original price, ataona umempunguzia.
Yes, which is zote ni sawa, kwa sababu kama gari yangu nauza milioni 20 nikasema nimepunguza 2% ni milioni 2, lakini pia ile milioni 2 nikitaja waziwazi, ni mtu anaona kabisa okay, kwa nimesave milioni 2 hapa. Ile notion mtu anaipenda haraka haraka, kwa sababu anaona I've saved something, na watu wanapenda taarifa zinazoeleweka, nijue nimesave kiasi gani. Sio tu kuniambia tu usave hadi 10% hadi 50%. Hiyo 50% ni ipi? Ni shingapi? Niambie exactly. Kwa hiyo ya kwanza data tujifunze, end of the year season tunabidi tubadilishe our marketing approach, isiwe kama siku zote. We need to lay down clear details and information zieleweke, kwa sababu wateja hawaangalii bidhaa data, wanaangalia bidhaa kipindi cha nyuma, lakini katika high season wana muda mdogo, kwa sababu imagine sasa hivi Jacqueline, mtu anafanya shopping ya Christmas. Christmas ikiingia Disemba 1 tu tayari Christmas imefika. Kwa hiyo kama ya kufanya shopping anafanya shopping sasa hivi. Sasa hivi ni tarehe 18 Novemba, mtu yuko bize, nataka nguo za watoto, nataka nini? Unafikiri anachambua sijui rangi ipi sijui yeye anaangalia upi ana ofa nzuri. Jamani, nyie mpo humu ndani ni mashahidi, uongo?
Kweli.
Watu hawana time.
Kwa hiyo cha kwanza sisi inabidi tutake tudouble mauzo, lazima tujifunze kuwa na uwazi kwenye taarifa zetu, vile tunavyozishare, to share in clear details. Na wakati wa kushare clear details, kuna vitu ambavyo nataka uviongeze. Number one, wakati una share details, nataka ushare details in terms of ni nini anakisave kwako wewe. Mind you, mwisho wa high season yote mtu yuko tayari kuspend, lakini anataka kuona yupi ambaye atanipa more value. Kwenye presentation leo hapa ukiipitia utakuta kuna sehemu imeandikwa right thing wrong time, nimeelezea pale nikasema season product nimeelezea, service based business nimeelezea, avoid miscellaneous offering nimeelezea, alafu nikaandika season offering, nikaandika misaligned offering. Sasa kwenye season offering lazima sisi to change venye tunafanya biashara iwe in a way inatakiwa ifanyike biashara. Kwa nini? Kwa sababu time ya watu ni ndogo, lazima to share every detail. Odeta, unaweza ukafanya sasa hivi ukashare every detail, Januari ukabadilisha and it's very okay. Why? Tunashindoga sisi kumtransform mteja kutoka kwenye kushare detail into kuto kushare details bila mteja kuhisi tatizo lolote. Na hapo ndipo mnapokuwa na maswali kwamba mwalimu, je, nawezaje nikashare bei za bidhaa zangu alafu Januari nisizishare nikaishi kama ninavyoishi siku zote? Unaweza in which way? Kwenye kushare taarifa za bidhaa, mara nyingi wanashare bidhaa ambazo ziko common sokoni au ziko zinaweza kuwa available from every other people, kwa sababu mteja anakuwa ana mentality ya anchoring. Anchoring, mteja mara nyingi lazima afananishe Dukahuru na Nanauka, sijui amfananishe sijui Wema Sepetu na Zari. Sisi wanadamu tuna hiyo tabia, kwa sababu tuna tabia ya kuanchor, basi ni lazima mteja umpunguzie bei na kumuonyesha details za bei ya bidhaa ambayo tayari iko kwenye soko. Sio, umenielewa?
Mm.
Grace, umekuna
Yeah, imeingia kutoka.
imeingia imetoka.
Mm.
Nirudie,
Rudia mwalimu.
IST zinauzwa bei gani?
Yeah. Milioni 18, 19, 20.
Una
Milioni 18, 20.
hiyo bei umeona wapi?
Ah, kuna kipindi niliziga niambiwaga hivyo milioni 18, 20, sijui. So recent sija research.
Hiyo bei uliona milioni 18 na ukaona 20, hujaona katika sehemu moja. Uongo?
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu sisi wanadamu tuna tabia ya kuanchor, yani tunalinganisha. Umeelewa?
Mm. Umeelewa mwalimu.
Sasa kama unataka kuuza vizuri, lazima uwe na uwezo wa kushare details, hasa hasa kwenye bidhaa ambazo tayari mteja anaziangalia sokoni. Mfano Odeta, kuna handbag ambazo kila mfanyabiashara anazo. Wewe sasa ile handbag ukitaka kuuza kuliko ile mfanyabiashara mwingine, wewe share every detail. Kwa sababu gani? Wateja wataiangalia ya yule mtu aloposti, alafu wataangalia ya kwako, wataangalia ipi ambayo anapata more benefit. Akiona ya yule mtu kule hajashare more details, akaona kwako umeshare every details, kama kuna offer na kadhalika, anaona this is the good offer, good deal. Ile sio good deal. Kwa nini? Kwa sababu ile pale haijashare. Ukiweka bidhaa mpya sokoni, ukiiwekea bei unaishusha kuiuza na unaweza usiuze, na ukiwekea maelezo unaweza usiuze. Bidhaa ambayo haiwekewi maelezo sokoni ni bidhaa ambayo iko unique. Niulize swali Odeta.
Mm. Bidhaa mwalimu, sorry.
Sasa kama mimi
Mwalimu rudia, bidhaa ambayo nini?
Naam,
Bidhaa ambayo haiwekewi bei.
bidhaa
Mhm.
yoyote ambayo ni unique sokoni huwa haiwekewi bei kwa sababu yenyewe inajiuza in form of scarcity, kwa sababu iko haba.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inaitwaga priceless item, priceless service, priceless product, kwamba hauwezi kuiwekea bei, ila bidhaa ambayo tayari iko sokoni Huwa zinawekewa bei ili kutengeneza A and B testing au anchoring behavior kwa wateja.
Sasa mwalimu, kama siku zote mimi na share labda details kuhusu hiyo product, kipindi hiki details zangu zinapaswa kuchange au ziendelee vile vile ambavyo nilikuwa na share?
Naam. Yes.
Kwa sababu I always share with the detail from the size, the price, the what if.
Sawa. What is new ambacho unataka kutoa, sort of incentive, sort of anything, ndo kinatakiwa kiongezeke. So details zako zile zile unazozishare, but unaongeza more kwenye hiyo product yako, you add more. Yani for instance, kuna kitu kinaitwaga flash sales, mnakijua. Kuna kitu kinaitwa bundle offers, mnakijua. Kuna kitu kinaitwa exclusive discount. Mfano, unaweza ukashare handbag ukasema hii handbag ni ina mifuko mingi, hii ni inakuja handbag, mini handbag na wallet, yote unapata kwa shilingi 75,000, ila wale wateja wangu waliofanya na mimi shopping ndani ya mwezi wa 9 watapata kwa shilingi 50,000. Why kupata hiyo offer? You see, I've added something. Sio, umenielewa?
Yes, thank you.
Jamani, tunaelewana pamoja eh?
Mwalimu, za kwako?
Ndio mwalimu.
Ha?
Za kwako?
Njema tu za kwako.
Nzuri. Nilikuwa sipo ndo nimeingia hapa muda sio mrefu.
Okay. It's all right. Hujachelewa sana.
Umesema kwamba bidhaa ambayo ni mpya hatuweki bei. Kwa hiyo kama na product mpya nisiweke bei?
Yes, don't. If you want to sell it more, don't. Wewe nikupe mfano. Wewe hata kama ujue ya mambo lakini kadiria unachoweza kukadiria. Unahisi ukimwita Diamond ya perform kwenye tamasha ni shilingi ngapi atachaji?
Milioni 70 huko.
Ukimwita Zuchu?
30, 40.
Ukimwita Mbosso?
Humo humo 20, 30.
Swali. Je, ukimwita ule msanii mpya wa Diamond ule kijana mdogo mdogo ule, atachaji shilingi ngapi?
5, 10.
You don't know. Iko hivi, product ambayo inakuwa ni unique sokoni, mpya, yani iko peke yake sokoni, kuiwekea bei unaweza for instance Jackie, sasa hivi nikikwambia Jackie, nisaidie delivery ofisini kwetu, wewe unatuletea lunch kila siku mchana, utachuchaji shilingi ngapi? Kitu cha kwanza Jackie, kabla hujajibu hilo swali, lazima uulize, mlishawahi kumcheki mtu mwingine supplier? Hata kama utaniuliza mimi, muulize mtu anayejua. Akisema hatujawahi kumcheki supplier yote, sema naombeni milioni 100. Tunegotiate kuanzia hapo. Kwa sababu Jackie, inawezekana sisi tumepanga budget ya milioni 10, wewe ukatuambia tunaomba 100,000, tutasema ashukuriwe Mungu, haya chukua 100,000 yako.
Mm.
Sometimes bidhaa sokoni kuijengea value unabidi uiache determine value yake. Ila hizi zingine Jackie, kuna handbag Jackie iko kila duka. Hiyo handbag iko kila duka. Unataka kuifichia bei, unaficha nini? Yaani wateja washaijua iko machoni, inaonekana inaonekana. Usiifichie bei, iwekee hadharani. Ila kuna design ya handbag Jackie umeileta wewe, yani haipo ile, usiharakishe.
Nikafute.
Usiharakishe kabisa. Unatulia.
Ngoja nikafute.
Ehe, sasa ukishatulia
Wananchi wabaya wanakutolea kopi hata kabla hujaitoa.
Lakini sasa mwalimu, nao wateja wale mwingine kwamba jamani, mna kazi tu ya kuposti, mbona muandiki bei? Lakini hao saa ingine wanunuaji hao.
Iko hivi, bidhaa ambayo wanalalamika uweki bei ni bidhaa ambayo wameiona kwenye soko.
Mhm.
Sasa wanaiona sana, afu kila wanayemfuatilia haeki bei. Wanaona "Ah, sasa nani yani mna post tu hamweki bei." Zile ni hasira collective. Ame collect zile hasira kwa kila mtu, kaja kuwalaumu nyinyi.
Mm.
But kuna wateja ambao wanajua kabisa hii handbag hatuja kuiona sokoni. Shoga yangu unajua isijui. Nani mwingine kaposti hamna. Sasa wanakuja wenyewe. Shingapi hiyo? Hiyo 450,000. Kwa kweli inaonekana. Asante, haipungui. 450,000 ndo bei yake. Kwa hiyo mwisho wa siku aidha akubali kuchukua kwa 450,000 bila kelele, au akubali kukupunguza kidogo na kuchukua bila kelele, au aiache. Kwa nini Jackie haitakiwi kuweka bei? Kwa sababu hii hapa, unaweza ukaweka bei ile bidhaa Alafu in no time, kama Odeta anavyosema, akatokea mpumbavu akaikopi huko, wale wateja wote wakatengeneza notion kwamba yule anauza zile bei ghali, huko ndo zinapatikana bei rahisi.
Alafu akaishusha bei.
Don't do that.
Mwalimu una akili sana, hebu kunywa Pepsi mwalimu kwanza.
Ina Pepsi hapo, si nafanyaje? Amna manga imefunga hapo le.
Yaani kunywa Pepsi, yaani nafuta, yaani hapa niko nafuta mwalimu.
Pendo, Upendo.
Upendo,
Ameshatoa kuonyesha, niambie.
Upendo kapotea tena.
Itakuwa amesahau ku unmute. Naona ame raise hand.
Haya. Yes. Sasa ukitaka kuuza any new product in the market, mind you, soko lina tabia ya kuharibiana kwa ajili ya kugain. Kwa hiyo usiwe chanzo cha kuharibiwa ili wengine wa gain kwa ku disclose taarifa ambazo yet hazijawa tayari. Ndo maana kama nyinyi watu nyote nyinyi hapa ni wasomi, mnaelewa kuna tenda ambazo huotakiwi wewe uliopewa tenda utangaze bei gani umepewa ile tenda. Yaani hata kama sio tenda tu, yaani kuna deal unaweza ukapewa. Mimi naweza nikasign deal sasa hivi na GSM nikafanya nao kazi. Siruhusiwi kudisclose ni shilingi ngapi GSM amenilipa. Do you know why? Kwa sababu kuna mtu mwingine atakuja atajua, GSM amempa kazi Duka Huru kwa shilingi bilioni 1. Wao watakuja wataandika proposal milioni 800.
Umeshapoteamo.
Yani ukisha disclose ile information tayari umeshawapa watu fighting chance kwamba now we know where we start. Na ndio maana mara nyingi mnaofanya biashara muda mrefu mna notice watu wanakuja kuulizia bei ya bidhaa kwenu, alafu ndo wanaenda sokoni. Anakuja sasa na akaunti yake imeandikwa QZWXATZ, alafu anakufuata mambo OKM Trend yapoa tu za kwako kwa wanaulizia hiyo LV shilingi ngapi unauza? Hiyo unauza 350,000. Ah, haipungui, haipungui. Inakuja na nini na nini? Anauliza hizo taarifa ni mshindani. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ameshindwa kuona disclosure ya bei hadharani, sasa anaitafuta private. Nadhani ukiwekaga bidhaa yote ambayo ni unique alafu haina bei, hizo unazipata sana, wote mnazipataga sana. Sara na wewe unazipata?
Ndio. Ni mwenyewe kuna na kompyuta yangu moja kanunua mzigo wangu wa jumla. Sijamuuzia actually kwa ujumla, kanunua hivyo hivyo kwa bei ambayo nilipanga mimi, kwa sababu nilikuja nao kwenye begi zangu za na mizigo yangu.
Okay.
Nalipata sana mwalimu.
Kwa akaona
Lakini mnaelewa nachotaka kujaribu kusema eh?
Tunaelewa.
Tunakuelewa mwalimu.
Yes. Haya, sasa ili sisi tuweze kuuza, mind you, lazima tuwe tuna zile taarifa. Taarifa ya kwanza ya msingi ni nini? Watu hawana muda.
Watu hawana muda.
Ehe, watu hawana muda. Of course hawana muda. Mimi sidhani kama wana muda, Grace. Do you have time?
Sina mwalimu.
Kwa hiyo kama unataka sasa hivi mfano ununue kuku, nyama za kutosha kwa ajili ya Christmas. Cha kwanza unaangalia nini?
Nikitaka
Tunataka nyama na nyama, kuku kwa ajili ya Christmas. First of all, what do you do?
angalia prices na range vipi?
Unaangalia
Price.
hiyo ndo niwafundishe kitu katika muda wako binafsi, sio lazima madarasani. Jifunze consumer behavior, yaani wewe ni milionea. Consumer behavior usipoielewa utaendelea kuwachaji watu 2,000, kumbe wako tayari kukupa milioni 100. Watu wengi wamestaka hapo, kuanzia wafanyabiashara, sisi walimu, macoaches, mumeo, mkeo, baba yako, mtoto wako, tumestaka kwa sababu hatujajua nini consumer behavior. Kuna sehemu unafika unawapa watu comfort, wako tayari kukupa milioni 6, ila wako tu hivi, yani mimi nachokazanaga ni chaji bei ya kawaida tu, kwa hiyo nipe tu 80,000. Anafanya tu hivi, hamna shida, anakupa 90,000, nakwambia hiyo nimekuongezea na wewe lunch yako. Jiongeze, jiongeze, wako tayari kutoa more. Ujue, let me tell you something. Ili biashara i scale up, pesa inahusika 100%. Huwezi kusema nataka nikuwe kibiashara afu unachaji 2,000 ile ile. Awe na we.
Unabidi uongeze how much you are billing. Na how do you know niongeze pesa au nisiongeze? Ni kwa kuelewa consumer behavior. Consumer behavior ni how do my people react kipindi gani na kipindi gani. Grace, ingekuwa mimi ni muuza nyama sasa hivi ningeposti kuku na muongelea huyu kuku ana kilo 3 sawa na watu 10 wanaokula heavy wanaweza kumla huyu na anauza kwa shilingi 8,000, lakini ukija kununua kuanzia watatu na kuuzia shilingi 6,000 6,000 na kuchunia na kukatia katia na kuletea huko na nakupa bonus ya kiungo. Grace hauje kununua?
Na kuja kuna.
Kwa sababu consumer behavior yako sasa hivi inasema nataka nione bei na huyo kuku anatosha watu wangapi. That is what we need to learn ili kama tunataka to double sales. Sara, unauza jeans. Sara, you need to know your consumer behavior right now. What are they thinking? Wanataka kujua hii nguo nitavaa wapi, itakuwaje, inavaliwa na nini, nitavaa nitoke niende wapi, bei ni shilingi ngapi. So hizo ndo taarifa za kudisclose sasa hivi if you want to double your sales. Jamani, tuko pamoja jamani? Is the class no getting?
Yes, mwalimu.
Swali kama lipo jaki swali.
Tuko pamoja. Natafakari tu hapa.
Haya, so how disclose information, una disclose information katika formula tatu. Formula ya kwanza una disclose information katika either into flash sales. Flash sales inakuwa ni unaweka muda ili kukimbiza manunuzi. Wanasemaga ni a time sensitive discount ku encourage impulsive purchases. Yani ni discount zilipewa muda maalum ambazo lengo lake ni kumfanya mtu awehuke kwenye kununua. Mfano, kabla ya kufika tarehe 15 Disemba tunauza kila kitu dukani. Bei utakaotajiwa toa mwenyewe shilingi 30,000 kwenye hiyo bei. Yaani ukitajiwa mfano kitu ni 10,000, ni 100,000, toa 30,000, tupe hiyo ingine. Ukitajiwa kitu cha 10,000 toa 3,000, tupe hiyo ingine. Mpaka tarehe 15 njoni dukani. Mind you, nimedisclose information ni shilingi ngapi mtu atasave. Namba mbili, nimedisclose information ni lini mwisho hiyo offer, lakini pia nimedisclose information ni utofauti mimi na watu wengine. Kwa hiyo unapotengeneza flash sales ni kutengeneza time kwamba hii offer ipo nzuri kweli, lakini it doesn't take long. Utafanya hii offer for the certain time, ile certain time ile offer ita expire. Nini utapata kwenye hii offer? Kwenye hiyo bei utakaolipa toa 30,000 mwenyewe. Kwa hiyo mtu sasa ataangalia data kwamba namwambia mama yangu anipe hiyo hela nikaje kununua, nimpige 30,000 juu yangu mimi. Nitaenda kumdalalia mtu nipate winga, ni juu yangu mimi. Ni langu mwenyewe nitasave, ni juu yangu mimi, lakini anajua exactly mimi na save 30,000 humu. Masuala ya percentage achaneni nayo jamani. Mambo ya 5%, 2%, hayo achana nayo. Watu hawana muda wa kucalculate 5% ya 100,000 ni shilingi ngapi. Don't have time with that. So watu wote tulifaulu mathematics. Kwa hiyo hawajui, kwa hiyo wanataka exactly how much. So number one,
Kwanza mimi mwenyewe napenda ofa lakini naniboaza, nishapata akili mwalimu.
20% ndo nini? 10% ndo nini? Wewe sema tu mimi
Ukifika kuuliza, he,
na
ni kweli ukifika hapo unaweza kuuliza kwa hivi nilivyonunua napunguza shilingi ngapi? Saa nyingine unakuja kukuta umenunua vitu unakuja kupunguza 2,000.
kwa sababu ni asilimia. Yes, Odeta.
Ila mimi mbona na experience mbaya na punguzo, yaani mbaya na punguzo.
Una explain. Okay.
Kila nikifanya sale, yani I mean punguzo la bei, siuzi bidhaa zikirudi kwenye its original price, I sell them.
Auzi.
Sio wewe tu
Eka pause.
Tatizo na
Upendo, hata mimi last month nilifanya sale. Yaani bora hata nisingefanya.
Eka pause. Eka pause. Angalia kwenye chat nilokutumia. Kuna ile note niliwatumia mliona?
Yes.
Pale chini kuna sehemu pameandikwa price behavior up or down. Umeiona? Fungueni ile note niliwatumia kwenye WhatsApp.
Kama hamna, I can share again.
Umesema sehemu iliyoandikwa?
Imeandikwa price behavior.
Yes. Up or down?
Umeiona?
Mhm.
Chini kuna mchoro, si ndio?
Ndio.
Ina discount, ina price behavior tatu, si ndio eh?
Yes.
Behavior ya kwanza ni value based, behavior ya pili ni discount and promotion, behavior ya tatu ni price increases, si ndio?
Yes.
Ukiangalia wewe ulifanya uli discount na ukafanya promotion, hii maana yake labda unataka ku clear inventories, lakini audience wako hawana hiyo behavior. Ndio maana nikasema lazima ujue consumer behavior. Wateja wako hawana behavior ya kukimbilia vitu vya kushusha bei au vitu vya kufanyia clearance. Watu wanataka kununua vitu vyao vizuri, vitu vinavyokwenda shule. Kuna wateja wananunua out of value, kuna wateja wananunua out of labda status, kuna wateja wananunua. Sasa wewe ukiwa unajua wateja wako utaanza kufanya jamani, sales sales sales, watafanya.
Yaani mara mbili hawajanunua, nimerudisha normal price, bidhaa imeisha.
Kwa nini? Wateja wako ni value based customers. Wao wanaangalia nini? Wanaangalia value ambayo inaweza ikajustify high price na kuenhance their experience. Hao ni wateja wako. Ndio maana nime consider every angle. Hata Jack naye umefanya sales hujauza, kwa sababu sio watu wote wanafanya sales wanauza. Mwanzo nimeanza darasa nimesema sio watu wote wanaweza wakafanya sales mwisho wa mwaka, sio watu wote wanahitaji kufanya sales mwisho wa mwaka, na sio watu wote wanahitaji kukurupuka mwisho wa mwaka. Kuna watu mna bidhaa nzuri, lakini timing ya kufanya hizo sales ni mbovu. Kuna watu wana bidhaa nzuri, sema kuja kuongea ongea hii mambo sio mambo yao. Kwa hiyo wewe unatakiwa ujiongeze kwamba mimi nina bidhaa nzuri, lakini sio mtu wa kufanya ma sales. Sasa nini ufanye, ndio tutaongelea upande huo. Sara,
Yes, nilikuwa na kuna kitu naongezea hapo kwamba pia kwenye sale inategemea na bidhaa, sio bidhaa zote ambazo unaweza ukaweka sale.
umeonyesha niambie.
Kuna bidhaa mwisho wa mwaka huwa zinaongezeka bei baada ya kushuka bei. Kwa hiyo nadhani issue ya sale ni inategemea na bidhaa ya ambayo unakuwa unauza.
Jamani, tumeelewana sasa eh?
Ndiyo mwalimu.
Ndio, tumeelewa.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo tunapotaka tufanye to double our sales kwenye high end season, lazima uzingatie our consumer behavior. Na one of the behaviors ni nini? Ni muda hawana muda wa kuresearch, muda wa kubargain, muda anything, they don't have time for anything. Kwa hiyo kama they don't have time, what you need to do is save their time kwa kulimit amount of taarifa ambazo wanatakiwa wazijue with just a single page or a single post. Usimtese mteja wako, share every details ambazo unatakiwa kuzishare with that. Hiyo ni moja, one of the strategy ambazo unatakiwa kufanya. Namba mbili, you need to create an A and B experience ili wateja wafanye anchoring. Anchoring ni knowing kwamba this product iko sokoni or this product iko inauzwa, lakini this one has 1 2 3 4 and that one sijui kama inao haina. That is the best way to go. Kwa hiyo sasa, as I said before, not everyone anahitaji sales, not everyone anahitaji kuwa desperate end of the year season, ila most of us tunahitaji tufanye change ya strategy kwa ajili ya kuweza kumaster high season sales conversion ili kuendana na biashara zetu zinavyokwenda. Now, think of your product. Product ambayo iko sokoni, Jacqueline, Odeta, nyinyi mnafanya biashara zenu ambazo hamwezi kushusha bei. Now, think of the product ambayo ipo sokoni. Every client, every business owner anayo in the market. Take the product, alafu angalia wao wameshare how many details, alafu we share every details you have about the product, kisha idisclose, iweke public mtandaoni. And Give it time, maybe 72 hours, maybe 48 hours, maybe a week, alafu angalia conversion rate itakayotokana na ile product. Kwa sababu gani? Psychologically we all have this anchoring behavior ambayo we need to compare things before we make decisions. So either we compare in price, we compare in color, we compare in value, we compare in anything. So find a product ambayo tayari ipo sokoni, use that product, share every piece of information you have. If you have maybe kama unapenda discount, if you have discount, kama haupendi discount, maybe you know a way to match it, a way to wear it, a way to serve it, anyhow, and disclose it kwenye mitandao yako, kwenye akaunti zako zote publicly, na usifiche any detail. Alafu give it time 72 hours or a week or 48 hours, alafu see the conversion rate inatokana na hiyo, ndio utakuja kuelewa kwamba behavior za wanunuaji katika high demand season zina change kwa sababu they don't think. Na ndio maana kipindi hichi watu wengi wanauziwa ronya kwa sababu hawana muda wa kuangalia bei, kubageni bei, anything. Kwa sababu gani? Everybody is in hurry. As you said, Gracie, unahitaji kuku, unahitaji nyama, unahitaji mchele, unahitaji viungo, groceries kwa sababu ya Christmas. What is number one thing you do ukiwa unahitaji hivyo vitu?
Tunaangalia bei.
You check the price. Je, wewe unaangalia huyu labda ameweka namba nimpigie simu nimuulize, oh, just check someone ambaye amesha disclose bei, ame disclose information, you can easily come check. What do you do?
Unamwangalia ameweka bei.
Kama wewe tu ni mfanyabiashara unatafuta muuza kuku ambaye ameweka bei, ameonyesha na kilo ya kuku na idadi ya watu wanaokula kuku. Why wewe unaweka bidhaa zako this end of the year, high season, unafunga mabei, unafunga kila kitu, nipigie. Who will call you? Watu hawana muda. Who will call you? You'll never increase your conversion kwa kufanya hivyo.
Vingine tuandike bei, vingine tuandike. Mwalimu, mimi navurugika.
I know in terms of bei au taarifa zingine depends na strategy ya mfanyabiashara yote. Kuna mfanyabiashara ambaye bei yake ana bidhaa unique. Bidhaa unique, as I said, sio lazima udisclose bei. Kama una bidhaa peke yako kwenye soko, this bidhaa yako labda ina iko unique, wewe hauendeshwi na bei, unaendeshwa na value. Ikiwa bidhaa iko sokoni imezagaa, wewe unaendeshwa na namba, kwa sababu watu wanaangaliaga the highest to the lowest number. Nikuulize swali, Grace. Nina ring light mbili niko nazo same size, zina zote ni kubwa, zina ring kubwa na kadhalika. Moja nauza 800,000, moja nauza 100,000. Ipi quality?
800,000.
Sisi wanadamu psychologically tunaona the higher number equal to high value or equal to quality. Kwa hiyo unapouza bidhaa yako yoyote ambayo ni unique, usiiwekee bei, inakuwa ni priceless. If you assume Rolls Royce ingekuwa inapachika bei zake pale, hii inauza milioni 200, ingeshusha value ya Rolls Royce. Anaiacha bila bei, jichanganye.
Okay.
Umeelewa eh?
Mwalimu, hapo nina swali.
Ndio.
Ndio maana kuna baadhi ya magari nasikia yanauzwa kutokana na color na hawaweki bei.
Now you understand. Kuna actually kwenye brands, kuna brand zinaitwaga luxury brands, alafu kuna brand zinaitwa premium brands na kuna brand zinaitwa local brands. Mimi na wote tulioko hapa ni local brands kwa sababu hatujafika bado viwango hivyo. Sasa premium brand ni kama vile iPhone, Mercedes Benz, BMW, zile premium brand tabia yake nyingi ni kama unaweza kuafford you can have it. Ila hizo luxury brands hata kama una hela hawakuuzii, watakuuliza wewe ni nani, unatoka wapi, una hela kiasi gani, unajulikanaje, hawakuuzii mradi umekuuzia. Kwa hiyo hizo luxury brands mara nyingi huwa hawaiuzaji kwa sababu ya bei, wanauza kulingana na status, kulingana na value uko nayo, kulingana na utajiri wako, kulingana na hivyo. Kwa hiyo ndio maana marais wa Marekani, Uingereza, sijui Ufaransa, haya mataifa makubwa duniani, suti zao zinashonwa na mtu anaitwa sijui Aido, sijui Adlo, sijui nani, huyo ndo anashona suti zao, na yeye akushonei suti mpaka uwe ni mtu mmoja potential duniani. Kwa hiyo zile brand sasa zinakuwa ni luxury brands. Hata Rolex alikuwa ni one of the luxury brands, Rolex, Rolls Royce one of the luxury brands, alafu Lamborghini, Murcielago, hizo zote ni luxury brands. Hawakuuzii tu. Wewe ukisafiri nenda Dubai, nenda South Africa, nenda Uingereza, Marekani, ingia kwenye store za haya manani, watakwambia tu, "Excuse me sir, can you try the next store?" Wanakufukuza sababu wanaona ulivyo wewe huwezi nunua hapa.
Sawa?
Mm.
So save time. Disclose information ili ku create more conversion. Kwa nini? Kwa sababu in high season time watu wanakuwa hawana muda. Kama hawana muda, you need to be there to save their time ili wao sasa wasiingie ile gharama ya kuanza kuuliza maswali na kadhalika. Na disclosure information ambazo una disclose zinaweza kawa ni information about bei, kuhusu bei, kuhusu detail, product details. Na ndio maana wangapi mnaingia YouTube kuangalia product fulani au TikTok una search kabisa inavyotumiwa au inavyoangaliwa kipindi hichi? How many of you raise your hand? Pendo, Sara, mwingine? Ni kwa sababu kipindi hichi kila mtu anatamani kupata taarifa ya kitu anachokitaka yeye kulingana na mapenzi yake. Kuna mtu anatamani kujua kuhusu vifaa vya kupikia vinaweza vikahandle marafiki zake siku ya Christmas au la mwisho wa mwaka. Mwingine anataka kujua nguo, namna ya kuivaa, kuifold, kuidesign.
Mm.
Mwingine anataka kujua kuhusu mafuta, namna ya kuyatumia. Kila mtu kuna information anaitaka kwenye bidhaa fulani. Hizo ndo information za kudisclose, and that is where our assignment lies, Grace.
Okay. Eh?
Assignment one.
Subiri mwalimu, tukae na peni tuandike. Ehe, mwalimu, assignment one.
Okay, assignment. Find taarifa ambazo watu wanataka wewe uzidisclose about your product, anything. Na zile taarifa, make sure any competitor or any reseller ama any dealer mwingine ambaye anafanya similar na wewe hawezi kudisclose this information.
Mm? Mwalimu, sasa. Find taarifa ambazo watu wanataka.
Okay. Uziseme au uziweke hadharani about your product ama your service ambazo you know exactly your competitor will never share those details.
Mm.
Naomba urudie.
Tafuta taarifa ambazo your clients sasa hivi wanatamani uzidisclose, yani uziache, uziseme hadharani, uziseme wazi. And you know exactly your competitor will never share those details. I want you to share these details wazi wazi.
Mhm.
And how do you share this? Sasa sijaulizwa.
Mwalimu, kwa hiyo ni hiyo tu, find taarifa ambazo watu wanataka uziseme about your product service. Ehe. Kwa hiyo hamna swali, ni hilo tu.
Yes, assignment two.
Mhm.
Mode of sharing it. Nitawachaje kwa amani mmerelax. Mimi tena. You don't share by writing, you share by creating a video and say them.
Mm-mm.
Hello.
Mwalimu, yani kwa kweli hujatuacha kwa amani. Sasa unataka kuchukua video tena.
Mwalimu, umesema to share by
Mm.
By video, so za kuandika. One of the thing pia watu hawana ni time to read things. No one has that time. So you share with the video. Yes, Sarah.
Nahisi kuna namna mtandao kuwa unasumbua, sijasikia vizuri. Unaweza ukarudia kidogo?
Okay. Assignment ni tafuta taarifa ambazo your clients wanataka uzishare about your product ama your service, alafu taarifa zenyewe unatakiwa uzidisclose with video. Yani wewe usiandike tu kwamba sijui, no, just record a video, say them, kwa sababu when you write caption sasa hivi kama nimeona The number ya watu wanaosoma captions ni ndogo sana, imezidi kushuka kwa sababu time. Hata content tunazoshare mitandaoni, either kama iwe content ambayo ni controversial, sijui trendy ama labda ni sijui negativity, lakini kama ni content ya kawaida tunataka content fupi fupi. Masuala ya kukaa kunipotezea muda, we don't have that time. Kwa hiyo kama watu hawana muda, you need to disclose information kwenye video, a very short video, alafu uziseme zile taarifa, hata kama ukiandika kwenye caption tena, but make sure umesema kwenye video.
Sawa mwalimu.
Mwalimu, sijaelewa kitu hapo, samahani. Kwa hiyo kwa mfano kama competitor yangu aandikagi bei,
Hiyo ni moja ya information ambayo you need to disclose. Lakini
kwa hiyo nichukue niandae video niyo naelezea this product inauzwa 2,000, hii product inauzwa 3,000, hii product au
hapana, una kwenye kudisclose bei, usidisclose bei ya bidhaa ambayo ni unique. Remember, una disclose bei ambayo mteja tayari ameshaionaona kwa watu washindani wako.
Yes.
Sema hizo taarifa hajazipata. Unajua wateja kama watoto, unaweza ukampata hata kama bei yako ni kubwa, lakini ukampata kwa sababu tu umekuwa mwazi, just that. Kwa hiyo sometimes unaweza uka lose customer kwa sababu tu hujaweka bei.
True.
Kashazunguka kote, anaona sawa, hiki bei mwenyewe langu ya kistingy stingy hapa ya kibaili, lakini akakuta mtu tukasema bei, jamani, inauzaga shilingi 8,000, ukitaka mbili naweza kukata kwa shilingi 7,000 7,000. Yani ile tu ukashangaa kaja akanunua. So angalia taarifa ambayo washindani wako hawazishare na kwenye bidhaa ambayo wao pia wanayo, alafu they don't share those informations, where you share those informations.
Okay.
Mimi nataka niongee kitu hapo.
Yes.
Mi nilikuwa na mteja wa mkoani, aliniambia wazi kabisa, akaniuza kitu fulani, unauza bei gani na hiki bei gani? Nikamwambia, akasema nipunguzie, kumbe alikuwa ananitega. Nikamwambia ndakufanyia delivery free. Baadaye akaja akaongea yeye mwenyewe akasema, mimi peji zenu zote nazijua na wajua wote wanaouza hiyo product yako, wewe angalau kidogo una nafuu. Ina maana hiyo nafuu aliyoniambia ni kama hivi nikimwambia nakufanyia delivery bure mkoani.
Nao umenielewa sio? Na nikwambie kwa nini kimetokea hicho kitu.
Yes.
Tanzania, kama unaweza ni rekodi pembeni kabisa, kihifadhi kitu, someday utakitumia. Tanzania sasa hivi tuko kwenye transition period.
Okay, mwalimu, subiri kidogo,
Okay.
subiri kidogo, nachukua simu nyingine. Ehe.
Tanzania tuko kwenye transition period. Sawa eh? Transition period ya Tanzania ni kwamba tunaanza kuzitoa baadhi ya biashara na baadhi ya bidhaa sokoni, na kuna wafanyabiashara watakufa na zile bidhaa au watakufa na zile biashara, watapotea kabisa. Why? Tumeua mzani wa demand and supply. Kivipi? Demand ya Tanzania sio kubwa, lakini supply ni kubwa sana. Mfano, kila mtu akipata pesa aenda Uturuki, kila mtu akipata pesa aenda kwenda China, kila mtu akipata pesa kwenda Dubai. Kila mtu analizamisha soko la Tanzania,